Rais wa Jumuiya ya Wanasheria nchini Tanzania Boniface Mwabukusi amekutana na rais mstaafu wa jumuiya hiyo na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hapa namzungumzia Tundu Antipas Lissu, umeelewa vizuri. So walikuwa na kikao cha kuzungumza hapa na kitu kikubwa Mwabukusi alichozungumza ni kwamba ni kuhusiana na kuelekea mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2025 ambapo kuna hii hapa picha ambayo ilipigwa. Leo ilikuwa siku njema na nzuri kabisa nilipopata bahati ya kukutana na marais wastaafu wa TLS kuona namna bora ya TLS kuenenda katika kuitimiliza section 4 kuhusiana na mchakato wa uchaguzi 2025. Umeelewa vizuri, wale ambao wamesoma sheria wataijua section 4. Lakini pia amekuja kuposti hii hapa na kuandika, niko na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, rais mstaafu wa TLS na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tumezungumza mengi na kila mmoja amesikiliza kwa umakini hoja za mwingine. Ulikuwa mkutano mzuri na bora sana. TLS kwa kutimiza wajibu wetu wa kisheria, tutaendelea kuona namna bora ya kujikwamua na kutoka hapa pamoja kwa umoja kama taifa. Okay? Huyu anasema no reform no election. Mimi nilikuwa na wazee kwenye kahawa tukijadili uchaguzi wa 2025. Si ndio bwana? Mada kubwa sasa hivi ni uchaguzi. Umeelewa vizuri, watu wakiwa wanajiandaa kuona ni namna gani ambavyo uchaguzi huo utapita. Okay? Huyu anasema vijana tumesema ngoja tuingie kwenye kilimo, lakini shetani anapambana na kutuangusha vijana wa Tanzania. Tuombeni wakulima, hali zetu sio nzuri. Baadhi ya maeneo mvua zimekata kabisa. Of course sasa hivi jua linawaka sana. Huyu anasema no reform no election. Wanasema kama watafanya uchaguzi bila reforms mwaka huu, hizi reforms au katiba ndio itabadilishwa tena. Okay, huyu anasema Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu katika kuzidi kupambania haki, wazi, kukemea dhuluma na kuhimiza uwajibikaji katika taifa letu. Huyu anasema watake wasitake, sheria inampenda kila mtu, haina ubaguzi. Huyu anasema bila TLS yenye sidhani kama katiba itabadilika. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndo hivyo, hizo ni comment za baadhi ya wadau ambao wamezungumza hapo. Sasa kwenye hii hapa picha kuna hii hapa comment anasema safi sana mkuu, hongera. Tujue mmetoka na azimio gani au ushauri gani kwa serikali kuhusu uchaguzi 2025, maana tunataka kura zetu ziwe valued, if not tukapige kura ili weje. Amekuja Maria Sarungi hapa say hi na kusema very proud of you my brother always, akampigia makofi hapo. Wanasema Mungu akubariki na kuwaongoza katika kazi ngumu iliyopo mbele ya kuikomboa Tanzania. Hakika Mungu ni mwema sana, Tanzania itakombolewa tena. Mungu ibariki Tanzania. Huyu anasema TLS pigeni kazi, endeleeni kuwa creative na mwekeze sana katika sheria ili mweke sijaelewa misong katika taifa hili, ili pia muweze kuleta vichocheo katika kuzibadili sheria na sera kandamizi na ambazo zimepitwa na wakati, ili haki iweze kusimamiwa vizuri na watu wapate stahiki zao. Akamtagi hapo Mwabukusi. Wanasema wishing you all the best in your deliberations. Wananchi are banking on your legal guidance for our demands for change in our constitution and the electoral laws. Okay, huyu anasema nawatakia kila la heri na wananchi wanawategemea nyie kuwaongoza kwenye masuala ya kisheria, lakini pia kuhusiana na kubadilishwa kwa katiba na mambo ya kisheria, nyie ndio ambao wananchi wanawaangalia. Wanasema Mungu akusimamie na kukuongoza katika njia iliyo salama, kukupa afya njema katika safari ya haki, katika jina la Baba Mungu mwenye upendo na rehema, akaweka hapo amen. Wanasema keep going my role model. Kwa hiyo ndo hivyo, ameposti hapo picha akiwa na Tundu Lissu na kusema kwamba ulikuwa ni mkutano mzuri baina yake na Tundu Lissu na wamejadili vitu vingi kuelekea uchaguzi wa mwaka huu 2025. Mtazamo wako ni upi? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.